Aha.
Ambao kwenye wachezaji wakati Pamba imepanda ligi kuu ilitokea mtafaruku kidogo, maana inaonekana wachezaji waliopandisha Pamba Jiji kama wote walipewa thank you na kuleta wengine.
Eh.
Wadau wa soka kulikuwa na mijadala mbalimbali sana.
Baki wachache ikiwemo Shabani Kado pia ambaye bado yupo eh.
Yani kukawa na mijadala mbalimbali sana msemaji, watu wakafikia hatua da kama jamaa wame jasho lao wamepambana mpaka timu imefika pale, alafu kama wameondolewa, ni kuna namna ilileta hisia kwa wapenzi wa soka kwa kuwafikiria wale wachezaji ambao wameipambania klabu mpaka imefika hatua ile ile.
Mm.
Imekaaje msemaji?
Kwenye hii kuna nitaiweka kwenye maeneo mawili, humanity alafu pia na kazi.
Ndio. Yeah.
Kazi sio msaada.
Ndio.
Kazi sio msaada. Yaani wewe hapa haujaletwa tu kwamba bana, wewe bana njoo tu kae hapa. Yaani wewe uko hapa kwa sababu una kitu ambacho taasisi ya Dodoma FM sasa hivi wanaamini uko nayo, ndio maana uko hapa. Ikitokea wakakupa kazi Dodoma FM kwa sababu tu walikosa mtu au tu uwepo kusogeza sogeza siku, hiyo tena inatoka sio kazi. Si umeelewa? Hiyo tena sio kazi. Sasa narejea kwenye jambo ambalo umeniuliza. Hakuna timu ambayo inalazimishwa kwamba wachezaji wote ambao mlikuwa nao wakati timu haijapanda ligi kuu wote wawepo kwenye taasisi. Hiyo timu haijawahi kuwepo na haijawahi kutokea duniani kokote. Sijui umenielewa? Hapa ndo maana nikasema kuna humanity alafu kuna kazi. Sawa? Ingekuwa ngumu kwa mwalimu yoyote ambaye either hata ambaye alikuwepo tungemwacha, kwa maana ya mzee wetu Mbwana Makata na Renato Shija, walimu ambao walifanya kazi nzuri kutupandisha, kwamba wangebaki, wasingeweza kwenda na majina yote ambayo tulikuwa nayo. Wako wachezaji ambao wangebaki, umeelewa? Na kwa sababu mbalimbali, ubora wa mchezaji, statistics za mchezaji, umeelewa, quality ya mchezaji, aina ya ligi. Kwa hivi vitu vitatu mpaka vinne ndio vilikuwa vina determine kwamba mchezaji huyu anapaswa kuendelea kubakia ligi kuu, mchezaji huyu hapaswi kubakia ligi kuu.
Ligi kuu ya
Plus malengo ya taasisi, taasisi inataka iende wapi na aina ipi ya wachezaji wa taasisi yenyewe inaamini itawavusha kutoka sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine.
Mm. Mm.
Lakini pia kuna mambo ambayo hayakuweza kuzungumzwa sehemu yoyote. Mchezaji kama na hii ni kwa watu wengi. Wakati mwingine mchezaji anaweza akaondoka sehemu ikaonekana tu viongozi walikuwa wazembe, hawamtaki, wamemwacha.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine labda kuna maslahi wameshindwana.
Mm. Mm.
Mchezaji kama Haruna Chanongo, mchezaji kama Suma ambaye alikuwa, hao wachezaji ndio contribution zao kwenye daraja la kwanza walikuwa na contribution kubwa kwenye kufunga na kuassist, Suma pamoja na Chanongo.
Prison. Yeah. Mm. Nakumbuka kwenye mechi na Ken God Chanongo mwishoni mwishoni ile Mbeya ile.
Umenielewa? Yes, umenielewa? Umeelewa? Hawa watu wamefuatwa mpaka na mlezi wetu. Ni vitu vingine haviwezi vikaja public tu. Wamefuatwa na mlezi wetu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini hawalishindwa kukubaliana.
Okay.
Kitu ambacho ni jambo la kawaida kwenye mpira.
Sawa sawa.
Tulikuwa pia tuna mchezaji anaitwa Saleh Masud, Saleh alikuwa anaitwa Saleh Feruz.
Mm. Mm.
Yupo Kagera Sugar, the same. Hivyo hivyo walishindwa kukubaliana.
Mm. Maslahi ya.
Kwa hiyo management wametable hivi, mchezaji anasema hivi, lakini pia inawezekana mchezaji alikuwa ana mipango.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio hii taarifa ambayo ilikuja kwamba wachezaji wote waliokuwa wamepandisha ligi wameachwa.
Mm.
Hapana, yani kuna ambao walihitajika kwa sababu orodha ilikuwepo, ambao walihitajika walikaa mezani wakashindwa kukubaliana, na ni jambo la kawaida.
Sawa sawa. Mm.
Lakini ambao walibakia kina watu kama kina Arteta, sijui kina Kado na nani, ni makubaliano pia yakabaki.
Mm. Mm. Wamesalia ndani ya timu. Mm.
Na hili mimi nataka ndio maana nilikuwa nakwambia nataka niliweke sawa. Leo hii mimi pia nilikuwa na timu ikiwa daraja la kwanza almost season kama 3-4, si ndio?
Mm.
Lakini haikuwa assurance ya mimi lazima niendelee kuwa msemaji wa Pamba Jiji kwa sababu nimetoka na timu mbali, kwamba timu inionee huruma. Kwa hiyo ni mambo ya kikazi na performance yangu ndio itanifanya hawa watu waseme huyu mtu tunaenda naye ama tusiende naye.
Mm.
Lakini ikifikia hatua nikapewa kazi kwa sababu ya huruma, maana yake hata hiyo kazi yenyewe mimi nitashindwa kuifanya. Nitakuwa na hofu kwamba hapa mimi sio kwamba nipo kwa sababu na uwezo, nipo kwa sababu nimehurumiwa, nimetoka na timu mbali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikisha kuwa kazi, huruma inatakiwa ije baadaye, itangulie kazi.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndicho ambacho
Ba msemaji
Kilitokea.
kilitokea.
amechangia.